Asilimia kubwa watu wanapigwa na shetani kwa sababu ya udhaifu alionao. Shetani hana mlango mwingine wa kuingia kukupiga wewe. Yaani lazima anatumia udhaifu. Anaweza akaja kwako, anataka kuroga, una nguvu. Anataka tume si vitu gani, anakuta una nguvu. Atakaa chini, anaangalia udhaifu wa huyu mtu uko wapi. Yaani atatumia mbinu. Ndio maana sasa hata maji tunaweza kutunga kwako. Ata hivi nini siri ya kupata nguvu ya maombi? Mbona unakuwa na nguvu sana? Anakupeleleza na kumbe anatafuta udhaifu wako. Hakuna mtu, mimi nakwambia, hakuna mtu anayepigwa na majini hivi hivi. Lazima ataangalia udhaifu. Omba kwa bidii, fanya unavyofanya, toa sadaka sana, toa na mafungu ya 10 sana. Usipoziba kitu kinaitwa udhaifu, usipoziba udhaifu wa umbea, udhaifu wa hasira, udhaifu wa kuzilazila. Unanisikia? Baba ameandaa chakula hapa, amekuletea, nimekuletea mchele huu mama, nimekuletea kitenge, toka vaa mwenyewe. Sijui kwenda kirudi. Nataka kwambia ni udhaifu ulio nao na adui anapitia hapo. Yaani kadogo tu yeye anachomeka pale. Ndipo atafarakanisha, atapiga sawa sawa. Udhaifu ulio nao ndipo mlango wa kishetani. Kuna vitu vingine hutakiwi kuweka mikono. Unatakiwa uzibe udhaifu ulio nao. Kuna vitu vingine hutakiwi uombe ufunge, ulie, napiga majini, napiga mashetani. Inatakiwa uzibe udhaifu ulio nao. Na ndio maana Roho wa Mungu akiona udhaifu ulio nao, anashughulika kwenye udhaifu ulio nao. Ukiwa na udhaifu huo utateseka sana. Hata mchungaji akuwekee mkono na miguu hutaweza kusaidika. Lazima aanze kutengeneza udhaifu ulio nao. Roho wa Mungu anakushuhudia huu ni udhaifu kabisa, tengeneza huo, ndipo utashangaa maadui. Ndio maana mimi sasa hivi sipatagi shida. Nikipiga hivi nikaona majini ya kung'ang'ania na achana wale. Sababu mengine ana uhalali wa kukumiliki kwa sababu huna udhaifu. Sema amen. Kanuni ya majini, ukiwa tunaomba hapa inadondoka kule, tukiweka mkono yawe majivu kabisa. Eh? Shida ni nini? Tukiweka tu mkono hivi, nguvu kubwa imeshaingia humo. Sasa ukiwa unapiga mtu, unapiga yupo namna hii tu. Yaani unapiga yupo namna hii. Unapiga udhaifu wao, hata tukiwatoa na watatuheshimu kwa sababu ni watumishi wa Bwana. Toka watatoka. Ukirudi nyumbani udhaifu ule ulionao wanaingilia hapa. Roho wa Mungu atakushuhudia, ziba hapo, uzibi. Udhaifu unaozungumza ni huo, mdomo mdomo, hasira hasira, kuzilazila, wivu wivu, vitina vitina, macho machafu machafu. Ukimwona tu mwanaume umeshatamani. Unasema tu unaongea nini? Si ndio? Si ndio dhambi zinakutesa wewe? Ukiona mwanamke macho imetoka kama inataka kuchomoka sasa. Kama inataka kuchomoka. Alafu ndani kuna roho wa Mungu. Kuna roho wa Mungu, roho wa Mungu anaangalia hivyo. Yaani upo tu anaona. Roho wa Bwana huyo. Yuko humo roho wa Bwana. Sasa huyu akija tu na pesa 500,000, niache pesa. 100,000 niache pesa. 50,000 niache pesa. Wewe unategemea hapo mapepo yasikushike? Unategemea? Ni udhaifu ulio nao. Udhaifu huo usipoacha, yani kila siku utakuwa unapigwa danadana na shetani. Ta, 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 ta. Kila siku wanakupiga tu, yani kama kitenesi, ta, ta, za tumbo, za mapafu, za kichwani, ta, ta. Sasa watu kama hao hatukiwekea mikono namna gani hawafunguliwagi Udhaifu alio nao lazima aanze kuutengeneza kwanza.
Kabisa.
Atakapotengeneza, na Roho wa Mungu anakuambia kabisa udhaifu huo. Unapoamua kumfuatisha Roho wa Mungu anavyotaka, maana tayari umeshakata mizizi yote ya uharibifu wa kishetani. Anakutafuta huko hakuoni, anakuja huko hakuoni. Na sisi tukisema pepo toka, anatoka moja kwa moja, unajaa Roho Mtakatifu, anapitia wapi sasa? Hayupo tena hapo, umeshakamilishwa kuwa mtakatifu. Sema amina kama uko hapa.